The day we are shooting this, like one of the breaking stories ni 13 suspects, including Kware murder suspect Collins Jumaisi, escaped from Gigiri police station. So hii ni gani? Hii ni ile siku hizi mnaitanga ni mchezo wa town ama hii ni real?
Sikia, sikia bro. First of all, nafaa kuangalia this point that do you believe that guy aliua wasi wote?
No. Like the story, I think kitu moja ilikuwa funny ni Rapture. We had this conversation na Rapture, na Rapture alikuwa anasema hizo ngodha zilikuwa safi sana.
Yeah.
Tikito tu ngodha tulikuwa.
Unajua mi nimecheki msee amekaa kwa maji for like a month. Buda, you cannot recognize that shit. Even you cannot package it inside a cup.
Yeah. Yeah.
Juu ule msee anakuwaga dudu huwa zinakuwa zimemkula tayari, like hizi tu worms normally.
Yeah.
Like you cannot salvage anything. Maybe you can salvage only the bones. But huyu msee alianza kuwa asi, gavana tuambia huyu msee alianza kuwa asi 2 years.
Yes.
Unaelewa? But body ikitolewa kwa maji, buda iko form. It is like all of them are in the same sack, resembling imefungwa na kamba the same.
Yes.
So nataka kuniambia huyu msee for 2 years aliua wasee tofauti in 2 years na body zote ziko zimedecompose in the same time.
Yeah.
Na this is a dumping site. Hii ina compose inakuwa like manure direct. So from the word go, this story was just quacks. It was just poor bullshit. Unaelewa? And then another thing, they are trying to cover up this thing. The next thing utasikia msee amemadwa. Wase wote 12.
Yes.
Wase wanaangushwa. Na hata funny thing, wanaweza kuwa wamemadwa mpaka sahi.
Kitu funny, na hii story ni wanasema ni 13 people have escaped, 12 ni Eritreans, 1 ni Jumaisi.
Eritrean, Kenyan. Huyu msee.
So me, what I think is the Eritreans bribed, sindio?
Yeah.
Because najua utani bribe alafu instead of charging you, just go back to your country.
Yeah.
So the Eritreans are going to leave the country, but yeye I think anaenda kumadwa.
Namadwa. Even that's the case because they are trying to cover up this thing. See, unajua the game, there's a story behind that. Gava iliua wasi Ungwaro, sindio? And most of them are the young kids and the women. So kwa soko usiku ndo wasi walivamia hiyo time. It creates a lot of buzz. And that's why I'm telling you the world is so feminine in such a case that chali akiuliwa, it is a normal news.
Yes.
Lakini ukipiga msi, unafikiri msi kama gava iliua mtu wa 12 years, walimchapa marisasi hizo zote. You see, it didn't create that buzz. Unafikiri mtu angekuwa dem ingekuwa story ingine. There's another school going, I think 10 years. She was called Ryan or who. Alipigwa ridhia kitu akiwa kwa basi ya shule, I think. Na kadedi, hii time ya process. Umesikia story yake ikiongelelewa?
Yeah.
Hakuna. Imefunikwa tu chini ya maji. Unaelewa? So there's a weight when it involves the women. So that's when unaweza pata hii body zote zilipata Ongwaro ni za huko kwa Kware.
Kware.
Unapata ni body za watoi na madem. Mostly they are ule old sana kwa I think 35 years.
Yes.
35 kuteremka chini. Meaning that hawa wasi most of them were part of this protest.
Yes.
Unaelewa?
Yes.
Because wengi wamekuja kwa hii protest ni millennials from 35 kwenda chini. Unaelewa? Unapata msee alimaliza kampo like 15 years ago hajaipata job. Huyo msee is as equal as dead. He has hata akisema ni kutokea kwa street, yeah, haogopi death.
Yes.
So unapata hawa wasee wenye waliuliwa Kware wengi, me I believe most of them are the protesters. But wengi ni madem. Hata si wengi, wote wenye wamepatikana si ni madem na watoi. Hao ni wale basi walipatikana maybe say collateral damage, ama ni wale wasi gava ilishindwa venye watai wata, because saizi wale machali walikufa ndo tunasikia wanakuwa book kwa city mortuary as accident victims.
Yes, accident victims.
Unaelewa?
Yes.
But ya madem lazima wa cover up, lazima wa involve something like a cult or is something sinister, because there is that impact when it involves women. Even the international community became vocal about it.
Yeah.
So me I believe hata msee kuhepa, they are trying to cover up that case. Na huyu msee huyu, he's as equal as dead.
Yeah.
Hiyo tusahau story yake.
Yeah.
Yeah.
Because hii ni swali moja. Like when I had this story, niliuliza wife hii swali na naenda kukuuliza the same question. You are arrested. You're taken to a police station. Number one, you are arrested for murder. Sindio? Not just murder, mass murder.
Yeah.
You're taken to a police station. Everyone knows your face. Yes? Ukiingia kwa cell, they take away your phone if you have a phone, and they take away your like money if you have any money. So hauna, you don't have a single shilling in your pocket.
Any means. Yeah.
So uko kwa cell, gate ifunguliwe ya cell, sindio?
Ndio uingie kwa hii gate ya cell, lazima upitie reception ya makarao ndio utoke.
Yeah.
Are you going to escape?
Hawezi.
You have 0 shillings in your pocket.
Hawezi.
Na kila mtu anajua sura yako. Utahepa?
Buda, hawezi. Hata utatoka aje kwa cell? Do you know hata ukiingizwa kwa cell unaingizwaga, unachajiwaga hapo, unaingizwa sasa huko nyuma kwa karoom fulani. It will take an inside job for you to go out.
Sindio?
Yeah.
'Cause pia we try kuimagine by accident, 'cause unajua hii time yote una risk meeting karao juu unahepa. Do you know the amount of beating unaweza patiwa, especially as a mass murderer?
Yeah.
So hii story makes sense. Alafu Gigiri police station iko how far from US embassy na UN?
Ah, it's just yeah, it's very close. Very close.
So hiyo place nataka kuniambia it's a police station that will be left unarmed, unmanned?
It doesn't add up.
Sindio?
It doesn't add up kabisa.
So 'cause hata even kama ni kuhepa, utahepa wapi? 'Cause kama hauna pesa, you need to walk, sindio?
Yeah.
And apart from walking, there's no one to call, because the minute you call someone, it's going to be traced.
Yeah.
So you don't have money, you can't communicate, you don't have food. Where are you going?
Hakuna. Hakuna, ngumu sana. So I think what the government is trying to do is trying to play mind games with us. But unfortunately, wana play zile tricks zenye walikuwa na play enzi za Nyayo panzi.
Yeah.
Na unajua saizi wasee ni wa smart. Hata msee wa high school hawezi mpara hivyo.
Yeah.
Unaelewa? Atakuwa na tu unampigisha ujinga. Unaweza danganya wazai wetu because pia hao ndo wako against this movement.
Yeah.
Unaelewa? But sasa unapata hii generation inapiga mpaka gava ina try to challenge the government itself. Unaelewa? You cannot, I think they have overtaken, they have run out of ideas and they have lost touch with the reality.
Yeah.
Because it is no longer business as usual. Kesi zingine hufai kuhandle the way you used to handle kitambo. And that is why I'm telling you, bro.
Yes.
Venye umesema kutoa msee ni ngumu sana kwa kiti. And that is the hard thing that people don't want to talk.
Yeah. So tutabonga juu yake, but nimekuwa nikifikiria juzi hizi stori za setups, eh? And stori za nini. So vile ka saizi vile unasema, so according to you, hizi bodies zilikuwa za protesters. Like, where were these bodies coming from? Because pia another reason why people say that I've been paid is nimekuwa nikisema I'm anti disinformation.
Yeah.
I feel like disinformation does more harm than good.
Yeah.
So even before Hussein Mohammed talked about ule mama wa Embu not being the same woman as the Kisii one, I'd already pointed it out.
Yeah. Yeah.
And the reason I was pointing it out, I'm always like, if you add fake news to real news, you end up hurting real news.
Yeah.
Acheki.
Yeah.
The same thing like the boy who cried wolf.
Yeah.
So now, when all these protests were happening, even when Otero confronted Ruto about the Githurai killings, I was against it.
Yeah.
And the reason why I was against it was 250 bodies can't go missing without 200 families showing up.
Showing up. Yeah.
That's when nakunga Ruto alidea Otero akamwambia ni aje, bring me 250 families, I'll meet them personally.